Mimi Asma Mwinyi ndio mwanzilishi wa Asma Mwinyi Foundation, na tuko leo hapa kutokana na event yetu ambayo inataka tuifanye Panapo Hai na Uzima, ambayo inatarajiwa kwa tarehe 27 mwezi wa 5, na event hii ni harambee kwa ajili ya programu yetu ambayo tunaita Nistiri Nisifedheheke. Nistiri Nisifedheheke ni program ambayo tumekuwa ya kukusanya taula za kike kwa ajili ya watoto za maskuli ya Zanzibar. Na hii ni kwamba tunafanya hii kwa sababu ni kutokana na changamoto za wanafunzi wanakuwa wanazozipata kila siku wakiweko maskulini. Unakuta nakuwa yupo darasani lakini anakuta na ule mfedheheko unamuingia, anaona aibu, anatoka, na baadaye huwa inatokea kwamba mwanafunzi yule anaacha skuli kabisa na kwa haja hata kule skuli. Kwa hiyo sisi tumeona umuhimu wa kufanya hii programu yetu ambayo ni Nistiri Nisifedheheke, kugawa taula za kike bure kwa wanafunzi wote. Na lengo letu hasa safari hii ni kwamba kumpa taula za kike binti huyu ahifadhike kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ni mtoto mmoja tumeadhimia kufanya kumpa mapaketi 12 ambayo atakayomkidhi kwa mwaka mzima. Na sisi lengo letu ni kuwafikia watoto 6,000 wa Zanzibar, skuli za Zanzibar. Na mpaka hivi sasa hivi tunashukuru sana katika hii kuweza kutufikisha hapa, ni kwamba tumeshirikiana na wadau tofauti tofauti na mashirika tofauti tofauti ya kiserikali na ambayo yalikuwa si ya kiserikali kutufikisha kuweza kuendelea na hili lengo letu na kutupa moyo kwamba hili lengo linaweza likafanyika. Na naomba niwataje wadau wetu ambao walikuwa wametushiriki na sisi mpaka hivi sasa hivi. Tukianza kabisa na PBZ ambao wao ndio our main sponsors. Kwa hiyo hapa ni kama wao na wenyewe wanavyosema ni benki ya watu. Kwa hiyo yani watu wote mnakaribishwa kufungua accounts za kwao. Sisi wenyewe pia kama foundation tumefungua account yao na siku nyingi tu, na pia hii program yetu ipo pia katika account yao. Pia nisiwasahau kuna ZIPA, kuna ZAA, kuna ZSSF, kuna ZRA, na wao pia wana ujumbe wao ambao wanasema tulipe kodi kwa maendeleo ya Zanzibar. Pia wanasema kataa risiti ya mkononi, dai risiti ya elektroniki. Pia tunao ZURA na ZPC, idara ya maalum ya Zanzibar, na wenyewe wanaomba kwamba msikose kuwaunga mkono. Wanafanya kila aina ya vitu pale, kutoka kushona nguo, viatu na mambo mengi kabisa wanayo. Pia tunao UP, United Petroleum, Asas, Tesmi Cafe and Dessert, Serena Hotel, Poa's Grill Restaurant, Yummy Yummy Sanitary Pads, Dawa Mkononi pamoja na Sisters in Iman. Pia sio kwamba ndio tumepata hivi na tumemaliza. Hapana. Event yetu sisi inaendelea. Tukinapo Hai na Uzima ni tarehe 27 kama nilivyosema awali. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha taasisi zote za kiserikali, zisizo serikali, wadau wote, tafadhali karibu tuendelee kuchangia. Na katika kuchangia kwetu huu tunachangia kama tulivyokuwa tumesema hapo awali kwamba tupo katika akaunti yetu ya PBZ na akaunti yetu ni 083774 601. Pia kwa wale ambao watapenda kushiriki pia kwa kutumia Lipa Pesa account ambayo ni M-Pesa 55271. Na hii event yetu Panapo Hai na Uzima tutakuwa pia kuna ticket ambazo tunaziuza kwa ajili ya kuchangia huo mfuko. Ziko daraja tatu. Kuna daraja ya kwanza ni 100,000, daraja ya pili 200,000, na kuna VIP ambayo tumeiweka open, mtu atatoa kwa kiwango cha kwake mwenyewe Kuanzia 300,000 kwenda juu. Tiketi hizi zinapatikana Taste Me Cafe and Dessert ambayo iko nyuma ya kituo cha polisi zima Mazizini, pamoja na Poas Grill ambayo ipo Mlandege. Asante.
Kutangazia umma juu ya event ambayo tunatarajia kufanyika tarehe 27 mwezi wa 5 2023 saa 2 usiku katika ukumbi wa Idris Abdul Wakili. Kwa niwashukuru kwanza kwa mahudhurio yenu na nikaribishe, japo na mimi ni mgeni hapa, lakini kwa sababu mwenyeji wetu yupo, karibuni na asanteni sana. Tunajua mmepata taarifa with a short notice, lakini washukuru, maana mpaka jana tulikuwa bado tunapanga tufanye tusifanye. Lakini ndugu waandishi wa habari, nichukue fursa hii kuwapongeza sana Asma Mwinyi Foundation kwa kufikiria kuja na wazo hili la kuwasaidia watoto wa kike wanaosoma katika shule za Zanzibar. Niwapongeze kwa sababu wamekuwa miongoni mwa wanaunga mkono jitihada za serikali. Nyinyi wenyewe ni mashahidi jitihada zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuboresha mazingira ya kujifunza wanafunzi mashuleni. Tumekuwa tukijenga madarasa na mashule ya kisasa, tukijenga dahalia za kisasa, tukitafuta walimu ili wanafunzi wale wasome katika mazingira rafiki. Kwa hiyo kitendo cha Asma Mwinyi Foundation kuja na msaada huu kwa kuhakikisha anachangisha hata kidogo, kila mmoja kwa nafasi yake, ili watoto hawa mbali na kusoma katika mazingira rafiki, lakini waweze kusitirika kama kauli mbiu ambayo wanasema nisitiri nisifezeheke. Kwa kweli ni wazo zuri sana na niwapongeze sana, na niombe taasisi nyingine zote, kila mmoja kwa nafasi yake, tushikane pamoja katika kuunga mkono jitihada za serikali yetu. Elimu, kila mmoja ni mdau wa elimu katika maeneo yetu. Naamini wanalolifanya Asma Foundation, kila mmoja na nafasi ya kufanya chengine chochote ambacho kitasaidia kuwasitiri watoto hawa. Lakini wapongeze Asma Foundation kwa kumwangalia mtoto wa kike. Mimi kama waziri mwenye dhamana ya elimu na mafunzo ya amali ambaye ni jinsia ya kike, kwanza naelewa changamoto ambazo tunapitia wanafunzi tuliosoma katika maeneo ya visiwa, naelewa changamoto wanazopitia wanafunzi wangu sasa ambao wako katika shule mbalimbali, wale ambao wanakaa nyumbani na wale ambao wanaishi dahalia. Siku za mwezi zinapokutana na mtoto wa kike na mwanamke yote zinakuwa ni siku za changamoto, ni siku ambazo wanapoteza confidence yake. Kwa hiyo kitendo cha wao kuja kuwasaidia stara, na kama ambavyo wameeleza, watatoa msaada huu kwa wanafunzi, wanaenda kufanyisha harambee siku tarehe 27 na watahakikisha kitakachopatikana chote kinaenda kwa wanafunzi hawa. Wamepanga kuwapa shule zote za sekondari wanafunzi wa kike, na atasaidiwa kila mwanafunzi wa kike mapasali yale ya mwaka mmoja. Mwaka mmoja ni miezi 12, sisi wanawake miezi yetu ni 12. Kwa hiyo atasaidiwa kwa aina yake. Hii itatoa fursa kubwa sana ya kuondoa tension, ya kuondoa uzia kwa wale wanafunzi na kuondoa hofu, hivyo watapata kusoma bila wasiwasi. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wale wote ambao wameungana na Asma Foundation kuwasaidia, wakiwepo wenyeji wetu hapa PBZ. Kwa niaba ya serikali tunawashukuru na tunawapongeza. Mlichofanya ni ungwana. Asma wamekuja na wazo, lakini na nyinyi wazo lile mmeliunga mkono. Athari tunachokifanya leo tutakuja kuona baadaye. Ni ukweli usiopingika, watoto wa kike sasa hivi wamekuwa na jitihada katika kusoma. Matokeo yao hata ukiangalia katika ngazi ya performance, we are nearly 50-50 sometime. Baadhi ya maeneo tuna wanawake wanakuwa wako juu zaidi over wanaume. Kwa hiyo naamini hichi tunachokifanya kwa umoja wetu kitasaidia sana kuwafanya wanafunzi wa kike wawe na ari ya kusoma, lakini kuwatia moyo kuona kwamba kumbe jamii inathamini uwepo wetu hapa, inatambua uwepo wetu hapa na itawajenga zaidi na tutapunguza changamoto. Lazima tukiri mwanamke ni mama, lakini mwanamke ndio ambaye anapambana na changamoto zote katika jamii muda wote, ukilinganisha hasa katika masuala haya ya malezi na makuzi ya mtoto. Kwa hiyo hili itakuwa tumesaidia, na mimi itakuwa ni faraja kwa wanafunzi wenyewe, itakuwa ni faraja kwa wazazi pia ambao watoto wao wako kule, kwa sababu bajeti pia itakuwa imepungua.
Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP